E bana, mambo ndo yananukia nukia hivi, yamebaki masaa machache sana tuweze kushuhudia harusi ya Nandy ama ndoa ya Nandy na Billnass ambayo wataifunga pale kanisa la Mbezi Beach KKKT tarehe 16 ya mwezi wa 7. Nazungumzia siku ya Jumamosi ya kesho. Na kama unavyofahamu, kabla ya ndoa kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanatangulia, then ndoa inakuwa ni jambo la mwisho kabisa. Na uzuri wa Nandy na Billnass wamejipanga kweli kweli katika harakati za kuhakikisha kwamba wanawafurahisha mashabiki zao. Wamekuwa wameweka kila kitu open, yani si jambo la kuficha kama ambavyo tumeona mastaa wengine kwenye ndoa zao na ishu nyingine kama hizo. Nandy amekuwa kama na wiki mbili za pati pati tu za kawaida kabla kuelekea kwenye ndoa, kwa sababu tumemuona akifanya sijui wale na makungwi wale wanakuwa wanaongea naye wanamfunda. Tumeona kitchen party mara kibao kata, tumeona vitu vingi sana na kuna sherehe kadha wa kadha. Katika watu ambao wamefanyiwa visherehe sherehe vingi kabla ya ndoa, basi Nandy ni mmoja wapo. Lakini jambo ambalo limenileta hapa si lingine bali kuizungumzia send off ya Nandy ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia tarehe 15. Nazungumzia usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Unafahamu send off ni kitu ambacho watu wengi sana wanakipa kipaumbele, kwa sababu ndio siku ambayo unaagana na familia yako, unaagana na wazazi wako, kwa sababu siku ya ndoa ikifika, ukishaolewa wewe tena haurudi kwenu. Ukitoka honeymoon moja kwa moja unaondoka na mume wako. Mtaishi wapi mtajua wewe, lakini bila shaka tayari wameshaandaa sehemu nzuri kabisa kwa ajili ya kuishi wao. Sasa bana, kitu ambacho kimefurahisha wengi na kushangaza wengi ni mtume ama wanamuita nabii ama ni nani, Bulldozer Mwamposa amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria katika send off ya Nandy, usiku wa Nandy wa send off, jambo ambalo wengi sana hawakutarajia kuliona ama kulishuhudia mahali pale, lakini imekuwa ni jambo zuri lenye baraka, kwa sababu kitu chako kuhudhuriwa na watumishi wa Mungu, afu ukizingatia Nandy na Billnass, kitu ambacho nimekigundua ni watu ambao wana hofu ya Mungu sana. Licha ya kwamba wanafanya mambo ya mziki, sanaa, lakini sio kwamba inawatoa katika imani yao na Mungu. Unajua kuna watu wengine wanatafsiri kazi ya sanaa, ni ukifanya mziki ama ukiigiza ama ukiwa star, basi wewe dini kwako ni kitu ambacho yani hauwezi ukachangamana hapo. Yani lazima tu utakuwa ni mtenda maovu, ukiangalia kwenye mavazi, ukienda kwenye nini. Lakini Nandy na Billnass wamekuwa ni watu ambao wanaishi hivyo, especially Nandy. Unafahamu pia na nyimbo kama 5 hivi za dini. Yes, na huyu Mwamposa amekuwa ni mzazi wake wa kiroho siku nyingi sana. Nakumbuka kuna siku fulani, kuna stories za Mwamposa kuhusiana sijui na watu wengi sana kuanguka wakikanyaga mafuta, ilikuwa ni Moshi kule Kilimanjaro, na ikasemekana kwamba Mwamposa anatafutwa sijui nini na polisi nini. Kwa ilikuwa ni kesi kubwa sana. Lakini baadaye tukamuona Nandy ameshare akimtia moyo mtumishi wake, anasema ni babake wa kiroho, mambo mengi sana akaandika. Watu walishangaa wakisema, kwani Nandy unasali kwa Mwamposa jamani? Kwani kusali kwa Mwamposa ni kitu cha ajabu? Sasa Mwamposa aliweza kutinga pia kwenye send off ya Nandy usiku wa jana. Kwa huyu ni mtumishi wa Mungu Boniface Godwin Mwamposa maarufu kama Bulldozer kutoka kanisa la Inuka Uangaze, ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria send off ya msanii Nandy ambayo imefanyika usiku wa Julai 14, 2022 jijini Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba Mtume Mwamposa ndiye baba wa kiroho wa Nandy, yani ndiye baba wa kiroho wa msanii Nandy, licha ya kwamba Nandy ni Mruthali ama whatever, lakini baba yake wa kiroho ni huyu Mwamposa, na ndio sababu kubwa sana ya uwepo wake katika send off hiyo. Wameheshimishwa jamani Nandy. Hivi Mwamposa kweli uweze kumwalika sehemu yoyote aweze kuwepo na ukubwa wake wote huyo. Kwa hiyo hata kabla ya sherehe kuanza, yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa kufungua ile sherehe ya Nandy pamoja na Billnass, na akawatakia heri na baraka na fanaka tele tele katika maisha yao ya ndoa ambayo wanaelekea kuianza, unafahamu. Kwa aliongoza kwa maombi mafupi katika ufunguzi wa sherehe hiyo. Wengi sana walicomment hapo. Huku kitu kingine ambacho kinawafanya wengi sana wasielewelewe ni namna ambavyo Nandy anafunga ndoa na mimba kubwa kiasi hiko. Wengine wanasema jamani, ina maana Nandy ina maana hakutarajia alivyopanga tarehe, alifikiria mpaka tarehe ikifika atakuwa amejifungua, ama ameamua hivi kwa sababu unajua hakukuwa na ulazima wa kukaa mpaka mwezi huu hapa. Watu wengi sana wakijikuta wana mimba Zile miezi ya mwanzoni mwanzoni kama ambavyo Lulu alifanya, ni kwamba unafunga ndoa kabla ile mimba kuanza kuonekana onekana. Bora hata watu waseme baadaye kwamba huyu huenda alifunga ndoa akiwa mjamzito. Sasa hivi tu imekuwa kubwa hivi kuliko watu kukishuhudia kabisa tumbo hilo kubwa, unakuwa hata upendezi vizuri, japokuwa Nandy amependeza, mavazi yake mwenyewe anayapatia kutokana na hali yake, lakini ndo hivyo sasa. Yani jamani, mimba kubwa mpaka unajiuliza hivi sasa akijifungulia hapo hapo ukumbini kwenye sherehe ni vipi? Huku wengine wakisema sio sawa, kwa sababu hapo ni kwamba kuna watu watatu hapo, sio watu wawili, ni watu watatu, kwa sababu Nandy ana mtoto tumboni alafu kuna Billnass. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanasema jamani, sasa Nandy mimba hiyo ina maana hapo ni ndoa ya watu watatu. Billnass anaoa, anamuoa mama mtu, lakini pia kuna mtoto kule tumboni na vitu vingine kama hivyo, japokuwa sio shida, lakini ndo vile wao mwenyewe wameamua kulifanya hilo jambo. Kwa kweli hata mimi nilifikiria pengine walivyokuwa wanaposti posti zile mimba, ni unafahamu wasanii wengi wanaposti vile ikiwa tayari jambo limeshatokea ama tayari wameshajifungua, lakini kwake imekuwa tofauti. Kumbe alikuwa anaposti tu ili watu wajue kwamba ni mjamzito, lakini sio kwamba tayari alikuwa amejifungua. Na ndoa ni kesho, ina maana atafunga ndoa pia akiwa na tumbo lake hivyo hivyo. Okay, wepa nasema mimi nauliza swali, ni Nandy tu ndo ameonekana kutokea kubeba mimba kabla ya ndoa? Maana kwenye makanisa mengine wanafungisha ndoa leo, kesho mtu anajifungua. Unaona, mwacheni akae, yani wanajaribu kutetea namna ambavyo hivyo. Wanasema kumbe Mwamposa ndo maana akafungisha ndoa mtu akiwa mjamzito. Jamani, kwani hiyo ni ndoa? Mbona makanisa mengi jamani watu wanafunga ndoa akiwa wajamzito? Kwa Lulu tu, I mean kwa Nandy tu ndo imekuwa hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo. Na hata Nandy pia kitu ambacho kimewashangaza wengi pia, yani hakuwa na msimamizi pale. Msimamizi wake yeye ni bodyguard. Yani kuna bodyguard nyuma kule popote anapoenda, hata pale Nandy anaenda kumkabidhi, I mean kumtafuta business wake, bodyguard alikuwa nyuma yake, unafahamu. Kwa hiyo iko ndicho ambacho kimetokea, lakini huyo mwingine alicomment hapa, well, comment nyingi, lakini kitu kingine ambacho nahitaji kukujuza ambacho kilileta trend kwenye send off ya Nandy ni kwamba Nandy amepewa zawadi kutoka kwenye kamati yake ya send off, zawadi milioni 106 kwa ajili yake yeye tu bi harusi, katika kuanzia maisha. Milioni 106. Wewe kwenye send off yako ulipewa cheki ya shilingi ngapi? Au pengine hata cheki ukupewa, pengine kabati ama kitanda, unafahamu ndo zawadi hizo ambazo zinatolewaga na wanakamati na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wengine wanatoa funguo za gari, wengine cheki hiyo hapa imeandikwa 106,806,500 tu. Hiko ndo cheki ambako imeandikwa hapo. Watu wengine wanasema ni uongo, eti hawaamini. Jamani, okay, huyu ni Nandy. Lakini pia jambo lingine ambalo limependeza watu ni namna ambavyo wengi walitarajia kuona labda Nandy akimpa zawadi Billnass wake, zawadi kubwa kweli kweli, lakini amempa zawadi ya Biblia tu. Biblia, just a Bible. Unajua Bible ina maana kubwa sana katika ulimwengu. Yani ina maana kubwa sana. Yes, kwa hiyo amempatia ile Biblia akamwambia nakupatia hii kwa sababu ni mtu ambaye unapenda sana dini, unapenda sana kanisa, kwa hiyo kila utakapoenda kanisani basi huo ndio mwongozo wako nini nini. Wengine walitarajia kuona Nandy akimpatia funguo ya gari, akimvesha viatu, akifanya nini, unafahamu vile kwenye send off kuna zawadi maalum ambazo huwa unampatia mtu wako endapo tu ukishamuona. Kwa hayo ni baadhi ya matukio tu ambayo yametokea kwenye send off ya Nandy, lakini zaidi ni huyu mtume Boniface Mwamposa kuonekana katika sherehe hiyo ya Nandy na akiwa mtu wa kwanza kabisa kutia neno la baraka kabla hata ya shughuli zote kuanza. Ni baraka iliyoje Nandy jamani kuhudhuria sherehe yake na mtumishi wa Mungu mkubwa kiasi hiki, na tunaambiwa ni baba yake wa kiroho. Kwa hiyo yeye anapomuona Nandy, anapomuona Mwamposa kwake ni kama tu baba yake na ishu nyingine kama hizo. Hebu achilia comment yako hapo. Kwa namna moja ama nyingine unazungumziaje hii usiku wa Nandy wa send off, lakini na matukio yote ambayo yameweza kutokea ikiwemo hiyo cheki ya kamati ya milioni 106, ikiwemo zawadi ya Nandy kwa Billnass, lakini na kwa Mwamposa pia. Kufunga ndoa Nandy akiwa na mimba kubwa kiasi hiko, kwako mtazamo wako ni upi? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni